Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii channel yako pendwa kabisa inayokuvutia na kukusogezea habari mbalimbali za kimichezo zenye kweli na uhakika. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, basi ni kuombe usubscribe YouTube channel hii ili kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Na taarifa kubwa kwa sasa ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao rasmi wameshaikamilisha ratiba ya michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika na tayari wameshatinga katika hatua ya robo final, ambapo mchezo wa mwisho walikuwa wakishuka dimbani kukipiga dhidi ya timu ya Raja Casablanca pale nchini Morocco, ambapo mchezo huo ulipigwa majira saa 4 kamili za usiku kwa saa za pale nchini Morocco na saa 7 kamili za usiku kwa saa za hapa Tanzania. Haya ni matokeo ya jumla ambapo katika mchezo wa awali kabisa uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ndio walikuwa wenyeji wa timu ya Raja Casablanca. Mchezo huo ulimalizika katika dimba la Benjamin Mkapa kwa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza kwa kipigo cha mabao 3. Na siku ya jana tulishuhudia wekundu wa Msimbazi Simba kwa mara nyingine wakipoteza kwa kupigwa mabao 3-1. Kwa hiyo magoli ya jumla naweza nikasema ni kwamba aggregate ni 6-1, ambapo katika mchezo wa jana pekee Simba alifanikiwa kupata goli. Hivyo basi katika hizi mechi mbili ambazo wamekutana home and away, Simba ameruhusu magoli 6 huku Raja Casablanca akiruhusu goli 1. Tunaweza kuona ni jinsi gani timu ya Raja Casablanca walivyokuwa imara. Na kumbuka Rais Samia Suluhu Hassan aliweka shilingi 500, milioni 5 kwa kila goli ambapo timu ya Simba itashinda. Kwa hiyo katika mchezo wa timu miwili dhidi ya Raja Casablanca, Simba Sports Club ameambulia shilingi milioni 5 mara baada ya kupata goli moja tu dhidi ya Raja Casablanca kule nchini Morocco, goli lenyewe likifunga na Jean Beleke. Tayari timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameshafuzu katika hatua ya robo finali, na za chini chini zinazosemekana huenda wekundu wa Msimbazi Simba wakakutana na wababe wa Al Ahly, na wazungumzia Mamelodi Sundowns. Je, ni kweli tusubirie draw ambayo itachezeshwa Jumatano hii? Je, Simba atapangwa na nani? Tunasubiri na kuona. Tafadhali endelea kufuatilia YouTube channel hii ili kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Nikwambie tu asante sana, asante sana, asante sana kwa kutufuatilia. Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakiki moja kwa moja kwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Nikwambie tu thank you and bye bye.